Chini, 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 chini. Alele nini? Alele nini? Wapi vigelegele za Gen Z? Asante wana DJ.
Haya, haya. Butula hoye! Butula hoye! Busia hoye! Busia hoye! Haya, haya, haya. Bamarach, muriho, muri moyo, muri baramu. Asanteni sana sana kwa kunikaribisha kwa boma lenu. Mimi nataka nianze kutoa shukrani sana kwa mwenzangu Kelvin Lunani na mke wake na mama mzazi na baba mzazi kwa kutualika kwa boma lenu. Tunasema asante sana. Pia nataka nitambue viongozi wenu. Mimi naheshimu sana mila na kwa kitamaduni muko na mfalme wenu. Mimi nawatambua wazee wote. Pia natambua viongozi wale wa afya, wa kisiasa, wananchi ndugu zangu hapa, na pia viongozi wengine ambao tuko nao hapa, mmeona wakiongozwa na gavana mwenyeji Otuoma. Imbo muno kukuranga yengo. Kwa sababu leo tukitoka hapa, mimi nachukua Otuoma, nachukua Lusaka na nitabeba Waluke na wenzetu wengine waende kwa barabara, kwa sababu kufikia jioni siku ya leo kuna parliamentary group meeting ya BROAD-BASED ambayo inaleta pamoja chama cha UDA ama mrengo wa Kenya Kwanza na mrengo wa ODM ili tukutane kule Naivasha tukiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya, ndio tutoe ruwaza mipangilio ambapo tunataka tuende tukienda mbele. So we are already united. Na kwa agenda yetu tukienda kule tunataka pia tuhakikishe tunaleta manifesto zetu pamoja. Manifesto za Kenya Kwanza na manifesto ya UDA tuweke pamoja. Sasa tuangalie mbele tukiingia kama BROAD-BASED, agenda yetu iwe imeshikana vizuri ili tuongoze taifa letu kwa muhula mwingine wa miaka 5 tukijipanga kwa ule mwingine. We are planning ahead and we are preparing tuende mbele. Kwa hivyo mkiona nimekuja hapa sio tu kwa hadithi ya jaba. Nimekuja hapa kwa sababu watu wa Busia ni wa muhimu sana, ni border county yetu ambayo inapakana na Uganda. Na hapa Uganda, this is our largest trading partner. Katika taifa la Kenya, uchumi wetu mwingi unatokana na biashara ambayo tunafanya na Uganda. Kwa hivyo Busia is so important to the economy of this country. Ndio kwa sababu niko hapa. Sasa nataka tu nitaje mambo kama manne hivi alafu niwe nimemaliza. Kwa sababu kwa mambo ya maendeleo mingi wametaja. Serikali ya Mheshimiwa William Ruto, na mimi ni waziri wa mambo ya Foreign Affairs, najua tumeweka mkataba na serikali ya Uchina ili Standard Gauge Railway itoke Naivasha ije Ikamilike ifike hapa kwa boda na Uganda wanatoa kwao, tuwe na standard gauge railway. Because we want to correct the mistakes that have been made over the years. Jambo la pili, tunataka dual carriageway, hiyo barabara kubwa ikitoka Nairobi mpaka hapa, tuwe na lanes za kutosha, magari yapite haraka. Saa hii ukitaka kwenda Nairobi unachukua masaa 7 kwa barabara ama 8. We must change that. Kwa sababu pia hapa kuna wakulima, kuna wafanyabiashara who want to export through the port of Mombasa. Ni lazima tuwe na njia ya wao kupeleka products zao zifike kule, ziingie kwa meli, ziende mara moja katika markets za ng'ambo. That is why we are here. Kwa miaka 63 we have been having policies that have affected the border trade. Katika sehemu zingine mtu akiwa na biashara kama ni Nairobi, kama ni Kiambu, kama ni katika sehemu zingine, mara moja goods ziko kwa airport, mara moja goods zinaenda Mombasa. Hapa your goods perish on the road before they get to the port. We must correct that situation, na hiyo ndio serikali ya Mheshimiwa Ruto inataka ifanye. Nawapatia message kubwa sana, extremely serious. That is why we want his government to continue, because that investment is the investment that will change the lives of millions of people katika sehemu hii. Jambo la pili, Mheshimiwa William Ruto tukiwa na yeye tulimaliza uchaguzi, hakuwa na mambo ya uchoyo, akashikana na mwenzake ambaye mlimpenda sana katika kaunti hii, Mheshimiwa Raila. Sisi tukaenda tukamfanyia campaign ili awe mkubwa wa African Union. Hatukufaulu, lakini msichana wenu amewaeleza, huyu Petronila. Sisi wote tukiwa pale, wakati wengine walikuwa nasema weka mtego ili Raila asiingie State House, ule mtu wa ukabila. Mheshimiwa Ruto akafungua State House akasema, wacha huyo mgeni akuje, ni ndugu yangu, tufanye kazi pamoja. Na sisi ambao tulikuwa tunasaidiana na Mheshimiwa Ruto hatukuwa na roho mbaya ya kusema kwa sababu tumepata ushindi hatutaki Raila karibu na sisi. Hatukuwa na roho mbaya ya kusema kwa sababu tumepata ushindi hatutaki ODM karibu na sisi. Hatukusema kwa sababu tulipata ushindi sasa wacha Otuoma akae mbali kwa sababu alikuwa kwa ODM na sisi tumepata ushindi wasikuja karibu na sisi. Hapana. Sisi kwa Kenya Kwanza tulisema tuache uchoyo, tuache mambo ya kubaguza, tulete watu wote tuwe kitu kimoja, na ndio kwa sababu tukatengeneza serikali ya broad based. Mimi sikuwa na tamaa ya kusema because we won, Oparanya should not come. Because we won, Junet should not come. Because we won, Oburu should not come. Hapana. Tulisema let us pull together. Sasa wakati tuna pull together, wengine Wameanza kupanda mbegu ya kusema pull apart. Mimi nikifanya hapa campaign, vile umesema, mlikuwa mnasema tuungane, tuungane. Sasa tumekuja pamoja, we have come together. ODM ndio hiyo. When we have come together, again somebody is telling you, no, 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 that is not what we wanted. Muzidi kuwa divided, my friend. Abaluhya banje. What game is this? Do you want unity or don't you want unity? Ni lazima tuulizane, what do we want? Kwa hivyo mimi nataka niwaombe tuungane kabisa so that we can get victory as we move forward. Haiwezi kuwa when we are near getting together again we divide ourselves. Hiyo haitakuwa mzuri kwetu. Jambo langu la tatu alafu nimalize kwa sababu nilisikia ujumbe wenu. Mheshimiwa Mwai Kibaki peke yake mwaka wa 2002 ndio alipata ushindi kwa kura na hatukuwa na petition hata kidogo. Alipata kura kila pahali katika Kenya, almost 60%, 65% akapata. No petition. 2013, 2014, 2007, 2008 tukawa na vurugu katika Kenya, mambo yakaleta Grand Coalition. Tulipomaliza pale 14 presidential election, election petition. 2017 presidential election petition. 2022 presidential election petition. Mimi nawaomba 2027, ndugu na dada, tujitokeze, tupige kura ya kidemokrasia, tuondoe kasumba ya petition ili tusipoteze wakati. Tukimaliza kura watu waanze kazi mara moja, tuepukane na petition. Tuko pamoja? Mnanisikiza kabisa? Na mimi nataka niwaombe tupitishe Mheshimiwa William Ruto bila petition, kwa njia ya demokrasia, sio kwa kona kona, kwa debe. Tumpitishe bila petition. Watu wanasema we shall reverse the policies of William Samoei Ruto. Wewe unataka ku reverse gani? Unataka hawa CHPs waende? Wewe unasema you want to reverse. What policy do you want to reverse? Unataka ureverse tusipate SGR hapa Busia ama unataka ku reverse gani? Wewe unasema unataka ku reverse, mnataka tukome ama mtu akome kujenga hiyo barabara ya dual carriage ambayo inakuja Busia? Serikali hii imeajiri walimu 100,000. Unataka tuwafute na watoto wetu watakuwaje? Kama ni nyumba zinajengwa, market zinajengwa hapa Busia town, kuna Funyula wapi, kila kitu kinajengwa. Mnataka a reverse gani? Tukienda Budalangi, zile dikes ambazo zinajengwa saa hii kwa sababu ya shida ambayo tumepata kwa muda mrefu, mnataka nani a reverse gani? Kwa hivyo mtu akisimama anacheza dansi vile tumecheza leo kwa jukwaa, hapana, hiyo sio urais. Hii ni ku exercise kidogo tu. Lakini kuwa kiongozi, kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, it takes much more than slogans. Slogan haiwezi kushinda kura. Ni kupiga kura kwa sababu ya sera, alafu tupate viongozi.
Hapo ndio tutashinda. Hapo ndio tutatawaza viongozi ambao ni thabiti katika sehemu zetu. Lakini mtu anaamuka, anaongea ukabila asubuhi, saa 4 ukabila, lunch time ukabila, chai ya saa 10 ukabila, akienda kulala ukabila. Alafu anakuja hapa anasema anataka muongoze. Na wengine tunasahau tunataka tumpatie kura. Jameni, hapana. Ai, khaba. Sisi kama viongozi ambao mko hapa tushikane. And I'm telling you, 47 counties lazima tukumbushane. Kuwa president lazima upate more than 25% kwa counties 24. Tuko na county 47. Wale wanapiga kelele hapa, hata ukitembea hapa utakuwa umetembea kaunti ya Busia, umetembea kaunti ya Vihiga, umetembea kaunti ya Kakamega, umetembea kaunti ya Bungoma, alafu umetembea labda Trans Nzoia. Hizo ni ngapi? Hizo ni ngapi? Hizo ni ngapi? Na unahitaji ngapi? Mnahitaji ngapi? 24, kwa sababu hiyo ni katiba. Ndio kwa sababu mimi nasema tusidanganyane ati kwamba itakuwa tu rahisi hivi. It will take much more. Na ukatae usikatae, lazima utekeleze kwa njia ya kikatiba. Sasa broad-based ndio hiyo. Raila alikuwa akigonga kura karibu milioni 6 na laki 5. Ruto akagonga milioni 6 na 6.7 karibu hapo. Wote wawili ukiweka over 13. Haya, hata ukisema tutoe kidogo, hata ukitoa milioni 2, hata ukitoa milioni 3, ati iende pahali pengine, wewe fanya hiyo hesabu alafu niambie utabadilisha namna gani. Si tufanye hii hesabu tuelewane. Let's just calculate. Hata wale wakisema wameenda na kura yao namna hiyo. Kwa hivyo hii unity ya ODM na UDA, it is the winning formula. Mumbulire, mumbulire, murakhukonya, murakhuyeta, murakhonya Ruto. Raundi hii, raundi hii, raundi hii, raundi hii, raundi hii, bila petition, bila raundi hii, two term bila, hebu nirudie, two term bila, two term, two term bila petition, two term bila petition, two term bila petition, two term bila petition. Petition haba, haba dawe. Kile mimi nataka niseme, vijana wajiandikishe, na Mheshimiwa Governor Otuoma amenieleza kwamba wamesikizana na watu wa registration. I think they are going to be moving around to help in registration. Vijana wetu tuandikishe kura, let us have more votes. Tusiwe watu wa kuwa intimidated ati mtu anasema we have numbers, we have numbers. You are people in this country, You have the right to vote, you have the right to participate democratically. Tujipange, tuwe tayari. Na mimi na imani tutashinda bila wasiwasi na tutashinda bila petition. Na ndio kwa sababu tunaondoka tukisema sisi sote tunaunga William Samoei Ruto mkono. Na mimi nimekuja hapa kama kijana wenu, na mimi nimepanga pia haya, hata na nyinyi mkienda nyumbani mkumbuke huyu mwana wa Hana alikuwa anasema nini. Khuri hala, khuri hala, kurajendera hala. Busia ni yetu, Busia itajenga Kenya. Hawa viongozi shupavu mtawashika kabisa. Gavana Otuoma, wewe una mambo mengine? Anasema hana mambo mengine. Sasa nimeambiwa kwamba kila mtu, sisi tukiondoka tukienda, watakaa hapa. Kuna hadithi hapa, si namna hiyo? Kuri Allah. Haya, sasa tutaona niende kuambia Ruto namna gani? Niende kumwambia namna gani? Tunakutana Naivasha saa hii. Niende kumwambia nini? Two term bila petition. Niende kumwambia hivyo leo leo leo. Na hao mashahidi wako hapa. Nyasaye benu munyiko. Asante. Kuna mengi wametaja. Unajua sitaki kurudia kwa sababu hawa wananchi wamekaa. Lakini walitaja kuhusu university, wametaja kuhusu barabara. Nimegusia tu kidogo kwa sababu nitakuwa narudia. But I have taken note, tutashirikiana kwa hiyo serikali yetu ili tuhakikishe kwamba projects ambazo zinastahili kuwa hapa ziwe hapa. Na huyu Lunani yeye ni kama kijana yangu. Tangu akiwa Mombasa tumeshikana na yeye, ni mvumilivu, he's a good man. Huyu huyu huyu. He has potential. Msimwangalie kwa jicho moja, ni kijana wenu. Nyasaye amulinde. Asante.
Aya, Vamara Chimirembe,